Sio amina. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutia somo la ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amewekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye ili Mungu apate kuokoa na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unaona pahali namba 9 au unaona vitu 9, Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha, anakutazamisha kuna jambo la kiukamilifu ambalo lina mapungufu. Jambo la kiukamilifu lina mapungufu hapo unapofanya. Wapi? Kwenye kazi yako, taasisi yako, kwenye ofisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako. Jambo linalohitaji ukamilifu lina mapungufu. Mungu anakujulisha ni kundi au mahesabu ya namba ambaye Mungu anaiwekea umuhimu sana au mkazo ili kukamilisha kitu alichokuwa anakitafuta. Mungu anakujulisha kuna kitu unakitafuta kinahitaji ukamilifu wa namba ambaye anaitafuta au unaitafuta hapo ulipoota hiyo ndoto. Wapi? Namba yenye kupotea au kupoteza ina umuhimu sana hapo ulipoona. Ukisoma kitabu cha Mathayo 18:10, Biblia inasemaje? 18:10. Tuanze na Luka 17:11 hadi 19, 17:11 hadi 19. Biblia inasemaje? Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipita katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu, tuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa akienda, wakatakasika, wakapona ukoma wao, ugonjwa wao. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, kati ya wale 10, mmoja wao alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Na hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Ni namba ambayo ina ukamilifu ambayo umeipoteza au unaipoteza, na ni Mungu au mtu yoyote huwa anahitaji sana. Ni namba ambayo inahitajika sana. Wale tisa wako wapi kati ya wale 10? Hakuonekana hata mmoja isipokuwa Msamaria huyu. Wale 9 wako wapi? Hakukutikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Halafu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Unaota ndoto namba 9 ni namba ambaye ina ukamilifu wa jambo ambalo unalitaka kwenye maisha yako. Mungu anamwambia shughulikia hilo, tafuta ili ukamilishe namba kamili. Ukikosa hiyo namba 9 huwezi kufanikiwa hicho unachofanya. Ukisoma katika Mathayo 18:10, Biblia inasemaje? 18:10, jihadharini msimdharau mmoja wa wadogo hawa wanaosimama mbele yangu wasimamao, nawaambieni malaika wao huko mbinguni wako daima mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mnaonaje mtu akiwa na kondoo 100 akimpoteza mmoja, hufanyaje? Huacha wale 99 mlimani, akaenda kumtafuta yule aliyepotea. Akimpata, nawaambieni kweli, amfurahia huyo kuliko wale ambao hawakupotea. Nimekuambia namba 9 ni namba ambayo ya msingi. Ukipoteza hiyo huwezi kukamilisha kile kitu unachokitafuta. Mungu anakupa mkazo, kazania kutafuta idadi ya hicho unachokitafuta ili kiwe na ukamilifu hapo kwenye kazi yako, taasisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako. Hapo umepoteza, kuna kitu umepoteza. Huwezi kukamilisha 10 au 100 pasipo kuishughulikia hiyo namba 9 ili ukamilishe kitu kamili. Usiache kusubscribe kwenye alama ya kengele, kubonyeza kitufe ili yale Mungu anakujulisha muda sahihi na wakati sahihi, ili hicho chenye ukamilifu kitimilizwe hapo kwa uwezo wa Mungu. Omba rehema, omba toba, Mungu akusaidie. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Na wakati sahihi Mungu anayotaka ushughulikie jambo la kimsingi lenye utimilifu, lenye mapungufu hapo ulipoota. Amen.